Rais wetu wa tatu Mwai Kibaki, lakini aliingia ghafla na akatoka ghafla na akapotea ghafla.
Nataka kuorganize jeshi inaweza nitafutia nafasi yangu mzuri ya kuona mzee leo, kwa sababu juzi nilienda tu kama raia wa kawaida.
Ndio. All right.
Sasa nataka kwenda kama Jalas Jalas, organize gate yangu nini, waya isime, kila kitu itulie, nimuone mzee, heshima zangu kwake.
Jinsi alivyofanyiwa Mwai Kibaki, uingizwe na mlango wa nyuma ule wa Continental.
Hivyo, kwa sababu ile kiu mi nitaanguka, ile nitaanguka kwa sababu
Wakenya by the way, pale kuna ile inaitwa nini, wale wanaitwa nini, sio Red Cross wale, lakini kunayo St.
St. John's Ambulance.
John's Ambulance wako pale. By the way, kuna Wakenya wanaingia pale wanakumbwa na majonzi mpaka wanashindwa kabisa, wanazimia kabisa, lakini ile St.
Wanashindwa kabisa kumuona mzee wao.
John's Ambulance imefanya kazi nzuri sana kuwaomboleza, kuwashikilia wale Wakenya ambao wamezidiwa na majonzi pale. So wamekuwa pale tangu siku ya kwanza ili kuweza, Wakenya wengi tu wanafika pale, mtu anapagawa kabisa
Anaingiwa na majonzi kumuona mzee, na pia wako pale kudili na wazee kama wewe ambao wanaweza kaa kwa kiu kwa muda wachoke, kisha wanataka first aid ya wazee kama wewe.
kabisa.
Usijali, nenda utulie kwa kiu, mambo yako inashughulikiwa. Ni nini mzee? Tarehe 6 Machi unajua inafika hapa hivi karibuni. Ni tarehe 6 Machi birthday yako.
Tarehe 6 Machi.
Siwezi sahau.
Tarehe 6 Machi ndo birthday yangu, siku yangu ya kuzaliwa rasmi. Itakuwa siku kubwa sana, lakini tusiongelee.
Mumefuatana na Njojo kabisa.